Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, karibu kwenye uchambuzi wa siasa za taifa letu la Kenya. Kipindi kimoja mwanablogu mwenye anaitwa Maverick Aoko aliweza kusema kwamba hayati Raila Odinga alikuwa mgonjwa hali mahututi katika rubaa za kimataifa na angerejeshwa katika taifa letu la Kenya kwa sanduku. Wakenya wengi wakampinga, wakamwambia Bwana Maverick, unatudanganya hapa, Raila Jakom yuko sawa. Lakini baada ya siku chache kile ambacho Maverick Aoko aliweza kukisema kiliweza kutendeka. So kitu ambacho Maverick Aoko anakizungumza, tafadhali kitilie maanani, kitilie maanani, yuko na intelligence information. Aoko siku ya leo ameweza kuamka na kumwaga chai online, mahala ambapo amesema kwamba Raila Odinga alitiliwa sumu akiwa katika taifa la Dubai. Karibu nikueleze kwa undani, tuangalie hilo chapisho ambalo ameweza kulichapisha. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, tafadhali piga subscription, sio mwingine ni mimi Ezra, sio mwingine. Piga subscription, bonyeza kengele uweze kujiandikisha kama mwanafamilia ya kituo cha Kenyan Media. Msije mkashangaa mbona sina nywele zangu kwa kichwa. Nimeamua kujiunga na mamilioni ya Wakenya ambao wanaomboleza kifo cha hayati Raila Odinga. Kama njia moja ya kumpea heshima Raila Odinga, nimeamua nikate nywele zangu zote kutoka kwa kichwa, nianze upya, we start afresh. Hiyo ndio njia moja ya kumheshimu Raila Odinga. So msije mkafikiri kwamba nimebadilika au nimeweza kuleta mtu mwingine mwenye ananifanana. Hapana, ni mimi, sauti ni yangu, sura ni yangu, ni vile ambavyo nimeweza kutoa nywele zangu kwa kichwa kama njia moja ya kujiunga na Wakenya kuomboleza kifo chake Mheshimiwa Raila Odinga. We start afresh. Jinsi ambavyo unaona hapo, Maverick Aoko siku ya Alhamisi tarehe 23 Oktoba mwaka 2025 akasema hivi: Jakom was laced in Dubai. Aliweza kutiliwa kitu kwenye kinywaji. Mix and match. Go and search the meaning of lace. Laced. So maybe kinywaji ambacho alikuwa anakunywa akaweza kutiliwa kitu ndani. Sio mimi nimesema, ni Maverick Aoko. Akaendelea kusema while en route to India for regular checkups. Alikuwa anaelekea India. Kipindi ambapo aliweza kutiliwa sumu, alikuwa anaelekea India kufanyiwa vipimo kuona iwapo afya yake ilikuwa sawa. So Jakom alikuwa anaelekea India, lakini akaamua kusimama Dubai. Hapo ndipo aliweza kutiliwa sumu kwenye kinywaji. Akaendelea kusema he stopped over to have a meeting with Gideon Moi. Kuna kipindi ambapo iliweza kusemekana kwamba Raila Odinga alipatana na Gideon Moi kwenye mazungumzo. Yale mazungumzo ndiyo yaliweza kuzaa matunda mpaka Gideon Moi akaingia ndani ya serikali. Aya, Maverick akaendelea kwamba I wrote to X, wakasema batch inarudi Friday. Inaonekana kwamba ni hiyo mambo ya verification anamaanisha. Akaendelea kusema kwamba mtulie, inasija inakuja. Motive. An exclusive meeting with Uhuru. And after that, he refused to merge ODM with Kenya Kwisha. So Mwanablogu huyu Maverick Aoko anatueleza kwamba kabla ya mwenda zake Raila Odinga kuaga dunia, kuna kipindi ambapo hata kabla hajaanza kukaa mgonjwa, kuna kipindi ambapo waliweza kufanya mkutano wa faragha, mkutano wa siri na Uhuru Kenyatta. Kwenye ule mkutano, baada ya ule mkutano kumalizika, Raila Odinga akakataa kuunganisha chama chake au kuvunja chama chake kiweze kuingia ndani ya serikali rasmi. Maybe William Ruto alikuwa anataka Raila Odinga avunje chama chake, waunde chama kimoja ambacho kitakuja kumwezesha William Ruto kufanya nini? Kugombea kiti cha urais 2027. Mfano, tuchukue mfano 2017 palikuweko na vyama vingi kama vile TNA, URP, lakini vile vyama vyote vikavunjwa wakaunda chama kimoja cha Jubilee. Maybe William Ruto alikuwa anataka kuvunja hicho chama, waelewane na Raila Odinga wavunje hicho chama kisha waunde chama kimoja cha muungano ambacho kitamwezesha William Ruto kugombea kiti cha urais. Lakini baada ya hiyo mkutano ama baada ya huo mkutano, Raila Odinga akakataa kuvunja chama chake. Kumaanisha it is either Uhuru Kenyatta aliweza kumshauri Raila Odinga kwamba wewe muunge mkono jinsi ambavyo mlielewana kwamba usaidie serikali yake mpaka 2027. Kutoka hapo 2027 utajiondoa. And that is the reason as to why kuna kipindi kimoja uliweza kumsikiliza Raila Odinga akisema kwamba nani alikuambia chama cha ODM hakitakuwa na mgombea wa kiti cha urais. Maverick Aoko akaendelea kusema kwamba why do you think Uhuru stayed Bondo for 2 days? He knows their secret meeting ended Jakom. So Maverick Aoko anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta anajua kwamba Raila Odinga aliweza kumalizwa. Haya ni maneno yake Maverick Aoko. Anasema kwamba Uhuru Kenyatta anajua kwamba Raila Odinga aliweza kumalizwa. Na ndio maana baada ya mazishi siku ya Jumapili, Uhuru Kenyatta alisalia Bondo. Unajua siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne Uhuru Kenyatta alikuwa upande wa Bondo akifanya kikao na familia ya Bwana Odinga. Akieleza familia ya Odinga maybe number one, siri ambayo huenda iliweza kusababisha mpaka Jakom kuaga dunia. Naweza ukapata kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuamua kumwaga mtama kwa sababu tuliona Uhuru Kenyatta alisalia Bondo for 2 days. Na nielewa alikuwa anaishi katika hoteli ya Raila Odinga upande wa Kisumu. Yaani upande wa Siaya kuniradhi. So maybe akiwaeleza siri ambayo huenda iliweza kusababisha Raila Odinga kuaga dunia. Mfano, anaweza akawaambia kwamba walifanya kikao na Jakom, akamweleza kwamba asije akakubali kuvunja chama chake kisha akiunganishe na serikali. Namba 2, yaweze ikawa kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kikao na familia ya Odinga akiwaelekeza mustakabali wa kisiasa ambao watachukua. Je, wajiunge familia ya Odinga, je, iweze kujiunga na mrengo wa upinzani mwaka 2027 watafute serikali pamoja, au waweze kumtoa mmoja wa familia ya Odinga kisha Uhuru Kenyatta aweze kumshika mkono agombee kiti 2027, au aweze kuambia kwamba waingie ndani ya serikali. So Uhuru Kenyatta automatically alikuwa anawaeleza mkondo wa siasa ambao watachukua, na ndio maana aliweza kusalia upande wa Bondo for 2 days. Na ndio maana anatuambia, why do you think Uhuru stayed in Bondo for 2 days? He knows their secret meeting ended Jakom. Mkutano wao wa faragha ambao aliweza maybe kumshawishi Raila Odinga asijaribu kuunganisha chama chake cha ODM na serikali. So it is either huu mkutano uliweza kufanyika mapema Na serikali ikagundua kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamefanya mkutano, na baada ya hapo Raila Odinga akakataa maneno ya kuunganisha chama chake kwa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini Raila Odinga akaelekea Dubai, alikuwa anaelekea India kwenda kupata matibabu, lakini akaamua kwamba apitie Dubai afanye kikao na mtu ambaye anaitwa Gideon Moi. Wanaeleza kwamba hapo Dubai ndipo aliweza kutiliwa sumu kwenye kinywaji. Je, maneno haya ya Maverick Aoko yanaweza akawa ya ukweli? Kwa sababu this is a serious allegation. Why should someone poison a leader? Inaonekana kwamba kwenye ulingo wa siasa hakuna urafiki. Nimeweza kushangaa wapenzi watazamaji. Take note, Maverick Aoko hakuna siku ambayo amedanganya. Hakuna siku ambayo amedanganya. I'm telling you the truth. And if you don't know, Maverick Aoko is an agent of National Intelligence Service, NIS. So anajua haya mambo. So Jakom aliweza kutiliwa sumu the way Maverick Aoko is claiming. Na sababu ya kutiliwa sumu alikataa kuvunja chama kuingia kwa serikali. It is so sad ikiwa itakuwa jinsi ambavyo Maverick Aoko ameweza kusema. Wazo lako ni lipi? Je, Raila Odinga aliweza kufariki kwa sababu alikataa kuvunja chama chake aunge serikali ambayo iko mamlakani mkono, au ni uzee ambao uliweza kufanya Raila Odinga akaaga dunia? Kwa sababu miaka ya Raila Odinga nayo ilikuwa imeenda. Wazo lako ni lipi? What do you think?